Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi tusabbihu lahu samawati binujumi wa abrajiha wal ardu bisuhuliha wa fijajiha wal biharu biahyaiha wa amwajiha wal jibalu liqimamiha wa autadiha wal ashjaru bifuru'iha wa thimariha wasibau fi falawatiha watairu fi wakanatiha wassalatu wassalam ala rasulihi alamin wa ala alihi wa ashabihi almayamin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa chaneli tukufu ya Alhidaya, tunaendelea kutoa fawaida mbalimbali za kidini na za kidunia, na haya ni baada ya maombi ya watu mbalimbali. Sasa kutokana na hayo basi, mimi nimeona kwamba lililo bora ni kutumia Qur'ani tu na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala si vinginevyo. Na haya tuliyozungumza ni katika vile vitu ambavyo wamevijaribu wanachuoni wa kale, na watu wengi hutia wasiwasi kwamba katika vitu vikiambiwa ni mujarrabati, watu ambao wamejaribu vikaswihi wanaona tabu. Lakini tunasema kwamba Qur'ani haikuwa cha kitu. Kutokana na hiyo ni kwamba kama vile wanasayansi wanavyosoma aya halafu wakaifanyia kazi wakaona kwamba ina manufaa makubwa, basi hivyo hivyo hata katika baadhi ya mambo yanayohusiana maisha, basi wanachuoni waliopita wamejaribu na wakaona yana manufaa. Ndugu zangu, kuna baadhi ya watu wanashtakia kutokana na nuhusi walizokuwa nazo kwamba mtu akitokea kwa watu uso wake basi ni kwamba inatokea wanamchukia tu, uso wake umekosa nuru kiasi kwamba anachokizungumza hakisikizwi. Akiahidiwa basi akifika pale ahadi imekufa. Ni jambo gani ambalo kwamba alifanye yeye asiende kwenye ushirikina mbalimbali, bali asome tu hizi aya ambazo katika Qur'ani. Wanachuoni wanasema kwa ule ambaye anataka ziada ya nuru katika uso wake, liman arada ziyadata nuri fi wajhihi, yule anayetaka ziada ya nuru katika uso wake basi falyakhudhi lmaa litran wahida, na achukue maji kiasi cha lita moja. Wayaqra'u alayhi hadhihi alaya alqasira, na atasoma juu yake aya hii fupi. Maji yale anachukua lita moja, kesha atayasomea aya hii fupi ambayo iko ndani ya Suratul Qiyama aya ya 22. Ataisomea kwenye maji aya ile inasema wujuhu yauma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Kwani tafsiri yake inasemaje? Yaani Mwenyezi Mungu alikuwa anaeleza kuhusiana na zile hali za watu watakaofaidika kule akhera. Anasema kuna watu ambao nyuso zao siku hiyo ya Kiyama nadhira, ni zenye kumemetuka, ila rabbiha nadhira, kwa bwana wake ni zenye kumtazama, ni zenye kumuona bwana wao. Zile nyuso nyingine wujuhun, nyuso nyingine siku hiyo ya Kiyama, yaumaidhin, siku hiyo nadhira, ni zenye kumemetuka, ni zenye kunyinyirika, zinatoa nuru kubwa. Kwa sababu gani? Ila rabbiha nadhira, ni zenye kumuona bwana wake. Kwa kapande haka kaya, wujuhun yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, wujuhun yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Utarudia, utasoma kipande hicho situn wa situna mara, mara 66. Thumma taqra'u hadhihi lismu, kisha utasoma jina hili la Mwenyezi Mungu An-Nur. Utasomea kwenye maji ya Nur, ya Nur, ya Nur, ya Nur 66 mara, mara 66.
Thumma tamsahu ala wajhika, kisha utapaka maji yale katika uso wako bihadha alma, kwa maji hayo, kabla naumi, kabla ya kulala. Watukariru ala dhalika thalathata ayami mutawaliyat, utarudia rudia mpangilio kama huu siku 3 mfululizo. Basi biidhnillahi tabaraka wa taala, Allah atajalia uso utakuwa na nuru, na ukiingia kwa watu utakuwa ni mwenye kuonekana, unachokisema kitasikizwa, haja zako mbalimbali zitatekelezwa. Sasa kama haya hujui, basi utatafuta mtaalamu akusomee kama tulivyoeleza, basi kisha utafuata mpangilio huu. Na wale ambao wataka kuwasiliana sisi, basi watatupata kwenye namba zetu za mkononi, katika simu za mkononi 0620 85 15 65. Kwa hiyo ndugu zangu, msisahau kusubscribe. Mkiona video zetu bonyezeni katika sehemu inaandikwa subscribe ili muweze kupata video zetu pale tunapozituma. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum.